Na mtazamaji, na kwingineko, mashindano ya Betika na Community almaarufu Bingwa Fest awamu ya Mulembe yameng'oa nanga hii leo mjini Mumias yakishirikisha michezo mbalimbali kama vile kabumbu, mpira wa vikapu, raga na riadha. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na taarifa zetu za spoti hii leo, nampisha mwanahabari wetu Tim Munoko.
Pesa hapa zimemwagwa kwa washindi kwa hisani ya Bingwa.
Mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi kwa washindi kupata zawadi ya shilingi milioni 17 yamejumuisha timu mbalimbali na michezo mbalimbali ikiwa njia mojawapo ya Betika kukuza talanta mashinani huku washindi wakitarajiwa kuondoka na donge nono. Leo ikiwa siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano hayo, timu mbalimbali zilijitosa uwanjani kutafuta ubabe.
The 400 meter heats. We have it 1, 2, 3, 4 and 5.
Katika mchuano wa kwanza wa soka timu ya Bungoma Stars ilitoka sare ya magoli 2-2 na timu ya Soi, magoli ya Bungoma yakitiwa kimiani na Wycliffe Wanyonyi na Lewis Wanami, huku Ouma Clinton na Handa John wakifungia timu ya Soi.
Tumepata ushindi wa bao moja. Tunataka kusema ya kwamba Mungu asante.
Toka sasa hivi tumecheza mechi moja ambao tumeibuka washindi 1-0. So tuenda tuingia kwa mchezo wetu wa pili which tunaenda kuangalia vile tunaweza cheza tupate pointi zote. By leo tuko tushajua tumequalify juu nasikia ni timu mbili za songa mbele kwa hii tournament. So all in all at the moment sahi we are comfortable with the 3 points and one goal we've had, and tunaangalia kwa vile game zinakuja zile zinafuata.
First edition ya 2024 ambayo inawakilisha region ya Western. Tuko na teams, wanariadha, teams za football, teams za rugby na pia basketball ambayo wana take part hapa leo. Tumeona action kubwa sana ya athletics hapa ambapo tumekuwa na several races. Tumekuwa na 10,000 meters, 5,000, 1500, tumekuwa na 100 meters, kumekuwa na relays and many, many other races. And we've had both men and women with winners taking up individual prizes of as much as 300,000 Kenya shillings. We will be here leo, kesho na Saturday, which will be the final day, ambapo for the most part from tomorrow tutakuwa na basketball, rugby and football, kwa vile tumemaliza athletics leo. Winning teams in football and rugby will be taking home a million shillings each for both categories, men and women, and for basketball, both men and women, winners will be taking home 500,000 shillings or half a million. Kwa hivyo nia yetu kama Betika na community ni kuendelea kukuza vipaji, to improve our athletes, our sports persons by supporting them and giving them events where they can compete amongst each other to nurture their talent and to practice amongst each other as they compete.
Katika mechi zingine, Lubenu Youth ililazwa magoli 2-1 na timu ya Shikomari, nayo Samisi ikapata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Navakholo hata baada ya mlinda lango wa Samisi kupewa kadi nyekundu. Navakholo ilipokea kibano cha magoli 3-0 mkononi mwa Lubenu, magoli yakitiwa kimiani na Amani Ali aliyefunga magoli mawili na Wanzala Richard. Wakati huo huo, timu ya Mbururu imeichuna timu ya Lumakanda goli 1 kwa ufe katika mashindano ambayo yataendelea hadi siku ya Jumamosi.
Naitwa Claudi Imbadu, captain Lumakanda Combine. Tulipata invite ya kuja hii tournament ya Betika na tumefurahia, tumefika kwa ground, tumecheza game moja so far against Mbururu FC. Imekuwa game ngumu na tumepoteza, hard luck, but tunakubali results. We are preparing for another game. Tuko na another match against Bungoma FC pia, na we hope to win that game because it's a do or die game. Tunahitaji win kabisa ndio tutafute ku advance to the next level. Na pia tunashukuru Betika.
Betika ni kampuni mzuri, imetuletea michezo sasa, imeweka tuko busy sana kuona mpira.
Nikiripotia runinga ya Magharibi Michezo, mimi ni Tim Munoko.